Yourself up and dust yourself off and back in the saddle. You're on the front line, everyone's watching. You know it's serious, we're getting closer, this isn't over.
Mimi kwa majina naitwa James Hamisi Chogela na nafanya kazi katika shamba la miti Sao Hill Forest. Nashukuru kwa kupata hii fursa. Tumekuja hapa katika uwanja wa Chamazi katika hii ziara, na nashukuru vile vile kuchaguliwa wa vijana kufika hadi huu wakati kuja kuonyesha vipaji vyao katika huu uwanja, kwa sababu hapa kuna fursa za aina nyingi zinapatikana. Na vile vile msitu umeamua kuwafadhili hawa vijana kuwaleta hapa ili waweze kuonyesha vipaji vyao, na kwa sababu huku ni sehemu ambayo machoni kwa watu, ambapo mtu anaweza akaonyesha kipaji chake na anaweza akafika mbali. Nashukuru vile vile msitu kwa kuwafundisha vijana vile vile ujasiriamali, utunzaji msitu na kufuga nyuki. Yote hayo tunaenda nayo kwa pamoja, na hadi sasa hapa tuna asali tunaiuza, na natoa shukurani kwa meneja wa shamba kwa kuweza kutoa huu mfuko, kwa kutenga huu mfuko, kujitolea. Huu nahisi ni mwaka wa tatu anaamua kufanya hivyo, kutenga fungu na vijana kuwapa hiyo fungu.
Naitwa Stanley Venance Kadege, ni mchezaji wa Misitu Sao Hill Football Club. Kwanza tunashukuru kwa shamba la miti Sao Hill. Hii imekuwa ni fursa kwetu, maanake kati yetu tutafanikiwa kuweza kupata timu.
Kwa majina naitwa Edwin Emmanuel Romo, ni mchezaji wa klabu ya Sao Hill Misitu FC iliyopo Mafinga. Tunaishukuru serikali kwa kuweza kutufanyia fursa hii, kutupatia vijana mpaka leo tupo hapa Mafinga, tupo hapa Dar es Salaam kutoka Mafinga, imeweza kutusponsor kuweza kufika katika uwanja huu wa Azam Chamazi. Lengo letu kubwa ni lengo la serikali ni kuibua vipaji vilivyopo mjini Mafinga na vilivyozunguka msitu wa Sao Hill. Tunategemea kwamba tutatia juhudi na kuonyesha fursa ili tuweze kutimiza malengo yetu na kufika kule tunapopataka kupitia fursa hii ya Sao Hill Forest.
Red one, Chucky.